Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji, simulizi ni Wanjera, na tulipokuwa tumeishia katika sehemu ile ya 6 ni pale ambapo Wanjera alishindwa ongea nini, maana Faisal alinyamaza maneno yote ya upendo, na unaambiwa kwamba true love never dies. Wanjera alijikuta ametulia tuli, kakumbatiwa na Faisali, hata akili ya kwamba alikuwa anakaribia kuolewa na Mr. Masudi kwa pale Aiseli Ham. Sasa Mr. Edward alikuwa ameacha kwenye gari, alisubiri muda ukawa umeenda, mara ghafla akawa ameona kuna gari moja likiwa limesimama pale nje ya nyumba, nyumbani kwa Wanjera. Alishuka Mr. Sudi kwani aliamua kwenda kumnunulia Wanjera chakula, kwani anajua kabisa kwamba anaumwa hawezi kupika, hivyo sasa ndo kamletea. Na alipokuwa amefika akikuta geti lilikuwa limeegeshwa, hivyo akaingia tu. Sijui ilikuwaje, lakini msikilizaji, mimi nitakujuza kilichokuwa. Mama Mahuda ameshatuandikia simulizi hii, yani sehemu ya 7 iko tayari, na mimi niko hapa nyuma ya mic kukujuza nini kilijili. Director ndo niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo ambao ameandaa simulizi ambayo unapata kuisikia hapa kwa sasa hivi. Na twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Wanjera. Mr. Sudi aliingia pale uani, hakukuta mtu, ina maana kwamba akapitiliza mpaka sebuleni na kumkuta Wanjera akiwa amekaa peke yake. Vipi mpenzi, mbona umeacha milango wazi na isitoshe kwamba umekaa hapa? Hapana, nitakiwa ulivyokuwa umeondoka sikutoka kufunga mlango, ndo sasa hivi nilikuwa nataka nikafunge. Okay. Nimekuletea chakula hivyo wacha nikulishe. Hapana Sudi, wewe ondoka tu, nitakula tu mwenyewe, wahi tu nyumbani kwako. Wanjera, kwa afya yako sikutamani kabisa kuondoka kukuacha tu, lakini kwa kuwa umekataa sawa, ila kama utazidiwa usite basi kunipigia simu. Sawa. Basi Mr. Sudi akamkumbatia Wanjera kisha akaondoka zake, na Wanjera akamsindikiza mpaka nje, akafunga na mlango na kurudi zake ndani. Sasa wakati Mr. Sudi akiwa anapanda kwenye gari lake akawasha na kuondoka, akaliona lile gari ambalo ndani yake yuko Mr. Edward akimsubiri kijana wake, na bahati mbaya sasa kwa uchovu na utu uzima mpaka usingizi ulikuwa umempitia hivyo alisinzia. Sudi akaamua kushuka na kulifuata lile gari, kwani anajua eneo hilo huwaga hakunaga gari ambalo linalalaga nje, na hiyo ni muda mrefu tokea amefika, kaliona akapata hofu. Mr. Sudi alifika mpaka kwenye kwa dirisha na kumkuta Mr. Edward yule ambaye alimuona kule hotelini alipoenda. Sasa cha ajabu ni kwamba akamkuta hapo mitaa ya anapokaa Wanjera, tena akiwa peke yake na yule kijana wake hayupo. Mr. Sudi naye alikuwa na akili zake, akaanza kuunganisha matukio kwamba wakati wanafikia kule hotelini Wanjera alichelewa kuingia ndani. Pia kama haitoshi, yule kijana ambaye ni Faisali alikuwa yuko kimya muda wote. Pia akakumbuka jinsi Wanjera alivyobadilika ghafla na kukataa kuendelea na Dina, na pia amerudi sasa hivi na kukuta mlango wa Wanjera ukiwa umeegeshwa tu, na anamjua Wanjera kama mwanamke ni lazima atakuwa muoga, hivyo usiku asingeacha milango wazi. Mr. Sudi akahisi kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Wanjera na yule kijana Faisal. Alichokifanya akafungua mlango wa gari na kuchukua ile bahasha ambayo walikuwa wametoka kuwapatia usiku huo, kwani aliiona kabisa kwa mbele pale kwenye gari walikuwa wako bado hawajarudi nyumbani. Kisha akaondoka zake huku mzee bado kapitiwa na usingizi mzito. Mr. Sudi roho ilimuuma sana kwa sababu alikumbuka ahadi za Wanjera kwamba akiwarudishia wale watu wa kizao basi atakubali kuolewa naye, na kweli Mr. Sudi akawa mtiifu kwa sababu ya mapenzi. Lakini leo hii amegundua kitu, hivyo alichokifanya akawarudisha nyuma waanze upya. Mr. Sudi alipanda kwenye gari lake na kuondoka, lakini hakuondoka kabisa. Alifika mahali akapaki gari lake kisha akarudi kwa mguu, ni ashuhudie kwa macho yake kile ambacho nakifikiria ni kweli au la. Sasa upande wa ndani walipokuwa wamesikia sauti ya gari nje hapo, haraka sana Wanjera akamtaka Faisal ajifiche ndani, kisha akabakia amekaa pale sebuleni. Baada ya Sudi kuondoka, Faisal akajitokeza, hakutaka hata Wanjera ale kile chakula kutoka kwa Mr. Sudi. Hivyo alienda jikoni na kumpikia chakula chake. Faisal, naomba uondoke, kumbuka baba umemwacha peke yake nje. Ameyataka hayo yote. Nilimwambia kwamba aende nyumbani akakataa, hivyo wacha tu awe mlinzi wetu leo. Hapa naondoka sasa hivi. Nataka kulala na wewe. Una vyumba viwili, naomba tu iwe hivyo leo. Ndio kwanza tumeonana, siwezi kabisa kuondoka na kukuacha Wanjera. Naomba kubali. Naomba kubalia hili. Okay, lakini unalala chumba cha pili. Ya pia ni furaha kwangu Wanjera. Basi Faisali akaamua kumpigia simu babake, na hiyo ndo ikawa ni kumshtua kutoka usingizini. Baba, wewe nenda tu nyumbani, mimi leo nalala hapa hapa. Yamekuwa yote na hebu mwache binti wa watu wewe. Hapana baba, Wanjera anajielewa na mimi pia nalinda thamani yake, nahitaji niwe hapa tu niwe naye tu karibu. Sawa, najua kipya kinyemi, ila muwe makini, najua kabisa kama mnapendana sana. Sasa msije mkajiingiza matatizo. Kumbuka bwana Mr. Sudi naye anampenda huyo binti. Kwa vyote vile itakavyokuwa baba, sasa hivi Wanjera ni wangu mimi. Hakuna ambaye ajui mbali tulipotoka, na nitapambania penzi hili mpaka hatua yangu ya mwisho. Mr. Edward hakuwa na nyongeza, ilibidi asogee zake siti ya dereva, akawasha gari na kuondoka zake bila kujua ushahidi wa malipo yao umechukuliwa.
Asa Mr. Sudi ambaye alikuwa akisubiri kuona Faisali akitoka, matokeo yake hakuona mtu akitoka bali baba mtu akiondoka akiwa yuko peke yake. Roho ikazidi kumuuma. Hapa ni kwamba wamelala wote au unafikiria kitu ambacho sicho kabisa? Hapana. Nakupenda Wanjala, naomba usinifanyie chochote kile kama kweli upo na huyo mwanaume. Alijisemea Mr. Sudi, ambapo alitamani aende akapate ushahidi, lakini alisita kuona wacha anyamaze, hata kama ni kweli wasijue kama anajua. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Wanjala na Faisali. Walikula chakula pamoja na kupiga stori kwa miaka mingi hawajaonana. Hivyo stori hazikuisha mpaka usiku mkubwa saa 7 ndipo wakajikuta akiwa anapitiwa na usingizi pale pale sebuleni. Asubuhi Faisali alikuwa ni wa kwanza kuamka na kujikuta wakiwa wamelala pamoja na Wanjala. Stori walipiga mpaka kalala pale pale. Basi Faisali taratibu akainuka na kumnyanyua Wanjala kisha akampeleka chumbani akaendelea kulala naye akarudi jikoni kuandaa chai na usafi pamoja na vitu vingine. Sasa upande wa kina Karen wao walikuwa na maandalizi ya harusi kwani siku zilikuwa zinakaribia yeye kuolewa na Derek. Hivyo kadi ziliandaliwa ambapo Karen aliagiza watumishi wao asubuhi hiyo wapeleke kadi nyumbani kwa kina Faisali ni ya kumuumiza Nurati. Basi kadi zilifika kule na kwa bahati mbaya alipokea Nurati kwamba baada ya wiki 2 kuna harusi. Nurati kwa hasira alichana chana kadi ile na pale pale ni kama vile pressure ikampanda binti akaanguka chini na kupoteza fahamu. Unaambiwa omba yote lakini usiombe yule umpendaye usikie kwamba anaoa au kuolewa, ni balaa tupu yani. Basi haraka wazazi wake ilibidi wampeleke hospitali maana hali imekuwa mbaya. Nurati anampenda sana Derek. Sasa kitendo kile cha kuona kadi ya harusi kwake ilikuwa ni balaa. Upande wa Mr. Sudi alimpigia simu Wanjala na ndo kama vile alimshtua kwa sababu alikuwa amelala. Hello Wanjala, umeamkaje? Salama, sijui wewe. Safi, nahitaji kuja kupata chai pamoja na wewe nyumbani kwako. Si unakumbuka leo naongea na huyo kaka yako kwa ajili ya maandalizi ya harusi? Hapana, imekuwa ghafla. Hata hivyo nahitaji kuongea na wewe kama hutojali siku tukikutana na sio sasa hivi. Kitu gani hicho? Nadhani tukionana nitakueleza kila kitu. Alijibu Wanjala kisha akakata simu na sasa anatafuta namna ya kuweza kumwacha Mr. Sudi ili awe na Faisali. Sasa kumbe wakati Mr. Sudi anapiga simu tayari alikuwa ameshafika mtaani kwa kina Wanjala tokea asubuhi sana na ameegesha mbali kidogo, hivyo amejibanza mahali anachungulia kwani bado anatafuta ushahidi. Wanjala ilibidi amke na kutoka mpaka sebuleni ambapo alikuta Faisal ameandaa chai safi kabisa. Hivyo Wanjala alijihisi raha isiyokuwa na kifani. Lakini mara ghafla Faisal akapata simu kwamba Nurati yuko hospitali, hivyo ilimlazimu kuondoka na hata Wanjala alitaka kuongozana naye. Haraka ilibidi Wanjala avae nguo angalau tu za kutokea na kuondoka kwa kutumia gari ya Wanjala. Wakati wa dereva alikuwa ni Faisali. Sasa wakati wakiwa wanatoka, Mr. Sudi alipata kuwaona wazi wazi bila chenga. Ina maana jana wamelala pamoja na leo wanatoka. Kwa akili negative atahisi kwamba wanakwenda kula bata. Kumbe ni swala ambalo imewalazimu kutoka. Mr. Sudi aliumia kupita kiasi akajisemea, umeanzisha usaliti wa Wanjala, mimi nitamaliza, hata kwa damu kumwagika nipo tayari. Alijiapiza kidume Mr. Sudi kuonesha kwamba yupo tayari kwa mapambano. Sijui itakuwaje, lakini mimi niko hapa msikilizaji na kujuza. Kumbuka Simulizi Mix ndo ambao amesababisha kitu hiki kizuri kabisa kikufikia hapo ulipo. Aidha kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya SMX app au kwa njia ya Simulizi Mix YouTube channel au kwa njia ya Simulizi Mix app. Popote pale tunahakikisha kwamba wewe mdau wetu unapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Basi Faisal na Wanjala walifika mpaka hospitali na kuelekea eneo husika ambapo waliokuta wazazi wake wakiwa na Nurati, kwani tayari walikuwa wameshazinduka, lakini alikuwa anamlilia Derek. Binaila alipomuona Wanjala alifurahi sana, kwani Mr. Edward tayari alikuwa ameshawaelezea jana kwamba yeye ndiye aliyewasaidia na Faisali kabakia huko, ina maana kwamba alijua kama yupo. Mwanamama huyo alimkumbatia Wanjala kwa furaha sana huku machozi yakimtoka. Wanjala, jamani, hongera sana kwa hapo ulipofikia, pia pole sana, najua kwamba umepitia mengi. Sisi familia ambayo tutakuwa tuwe msaada kwako, matokeo yake ndo tukakosa kukuamini kabisa na kukupelekea Wanjala kuondoka. Maskini ona sasa wewe ndo umekuwa ni msaada kwa mali zetu, pole sana, tusamee sana. Kwa sasa hakuna binadamu yoyote ambaye atapinga wewe kuolewa na Faisal. Ni Mungu pekee ambaye hata yeye pia atawajali tu, mtakuwa pamoja. Wanjala alifurahi sana kwa maneno yale, akamkumbatia Bi Naila kuonesha tofauti sasa kati yao zimekwisha. Mara ghafla Nurati akashtuka kitandani naye akaenda kupiga magoti kwa Wanjala na kumshika miguu. Nisamee wifi, naona kama vile ni laana Mungu ananiadhibu mimi kwa ajili ya kuweza kukataa mwanzoni kabisa wifi. Naumia kweli, mapenzi yanaumiza kumbe. Wewe haukuolewa na Derek. Karen aligeuka tu na sasa hivi anaendelea kunigeuka tu na anaolewa naye yeye. Alilia Nurati akionyesha kuumia kupita kiasi.
Wanjala akamtazama Bi Naila pamoja na Bi Faisali na Mr. Edward na kuwataka kidogo watoke nje na mazungumzo na Nurati private, anahitaji kujaribu kumtuliza. Basi kwa sasa hivi wote wanamwamini Wanjala, hivyo akatoka nje, kisha Wanjala akamuinua Nurati na kumrudisha kitandani. Palikuwa na chai iliyoandaliwa na kuikataa, basi Wanjala akaimiminia tena na kuanza kumpa taratibu apunguze jazba. Ni kweli mapenzi yanauma, lakini kama usiumie kwa mwanaume ambaye sio sahihi kwa tabia za Derek, sio mwanaume sahihi kwako. Achana naye. Acha waone na huyo Karen huyo, bila shaka wanaendana sana kwa tabia zao mbaya. Ni hadi Nurati kama imebadilika. Na kama nitaona umekuwa dada yetu mzuri, basi yupo kakaangu ambaye nimekaa naye kwa miaka 5 tokea nilipokuwa nimeondoka hapa. Hajaoa, ni mzuri kuliko Derek na ana tabia njema. Nikimwambia tu basi atakukubali na kukufuta machozi yote kwa sasa hivi. Umetambua hapo ulipokosea, badilika. Sasa badili mwenendo wako Nurati. Nurati alijikuta na furahi kusikia vile, akamkumbatia Wanjala na kumwahidi atabadilika, kwa naye shida yake aolewe, umri unaenda. Nakupenda sana Wanjala. Wewe sio kipenzi cha Faisali pekee kwa sasa hivi, ni kipenzi cha familia nzima. Hata mimi nawapenda sana, nyinyi familia yangu milele. Basi huzuni simanzi katika uso wa Nurati zikapotea na sasa hivi ikawa ni furaha isiyokuwa na kifani. Sasa Mr. Edward akiwa nje na kijana wake akamwambia, huwezi amini, jana wakati narudi nyumbani nachukua ile kodi niweze kuingiza ndani, nikashangaa sijaiona ile hati ya nyumba ambayo uliokuwa umeinunua. Sasa inaonekana wakati Mr. Sudi anachukua ile rekodi alijichanganya. Palikuwa na bahasha mbili, moja ni ile ripoti ya rekodi ambayo alikuwa amewapa na nyingine ilikuwa ni ile bahasha yenye hati ambayo Faisal alikuwa ameandaa kwa ajili ya huyo aliyekuwa amemsaidia. Kwa Mr. Sudi kakosea, kachukua hati ya nyumba. Baba, lakini ile rekodi ipo salama? Ya, ndio ipo salama kabisa. Inaonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anataka kuichukua akajidanganya. Ulifanya la maana sana kuandaa hati, maana sijui ingekuwaje hapa. Sasa kama ni hivyo, ni nani huyo? Sio mbaya kupoteza milioni 200 kwa kuokoa bilioni 5. Ni simple sana hiyo. Basi walijikuta bado wana furaha, mtu na baba yake, na haswa Faisali alikuwa ni kucheka tu muda wote, kwa sasa hivi kipenzi chake yupo karibu yake. Sasa upande wa Mr. Sudi akarudi naye mpaka nyumbani kwake akiwa na hasira kwelikweli, yani ndani ya masaa kadhaa amesalitiwa. Akaichukua sasa ile bahasha na kuifungua akaitazama, ndipo alipogundua kwamba sio yenyewe. Alichanganyikiwa, hasira zikampanda. Ndio nimefanya nini sasa? Yaani mwanamke niliyemwamini na kunifanya niache tabia mbaya kwa ajili yake, matokeo yake ndo amenisaliti? Hapana, sikubali. Itakuwa kuna kitu tu kati ya wawili wale, au walikuwa wanajuana tokea zamani. Haijalishi, Wanjala atabakia kuwa wangu tu, na ikishindikana basi bora tukose wote. Aliongea Mr. Sudi kwa jaziba. Ina maana kwamba ni kweli alikuwa anampenda na bado anampenda sana Wanjala, na ndio maana anaumia kwa kile ambacho kilichotokea. Basi usiku baada ya kutoka hospitali, Wanjala akiwa nyumbani kwa akina Faisali akawaga sasa ili arudi nyumbani kwake, lakini baba Mr. Edward akakataa na kumwambia, hapana, kwa sasa hivi hutaki kuishi peke yako, wewe ni mtoto wa kike, utabaki hapa. Kesho Faisali atakuletea vitu vyako vyote, na Faisali wewe kwa kuwa mnaelekea kufunga ndoa, basi wewe ndo ambaye utahama, chagua nyumba kukaa, usikae na Wanjala hapa. Hata Nurati naye akachangia mada. Kweli kabisa wifi, umesahau tulivyokuwa tumeongea leo. Kuna mengi sana zaidi ambayo natakiwa unifunze, japo mimi ni mkubwa kwako, lakini umenizidi kihekima, busara, kupika, yani kama ulivyokuwa umeniambia leo, nataka nianze kubadilika rasmi. Basi Wanjala hakuwa na hiana, ilibidi sasa ampe maelekezo Faisali na funguo za nyumba ili aende nyumbani kwake akamletee nguo, kwani kesho anatakiwa kwenda kazini. Basi kweli kesho yake asubuhi Wanjala alifika kazini akiwa na gari jingine, yani wamebadilishana na Faisali. Yeye anatumia la Wanjala kuwahi katika kampuni yao, kwani siku hiyo ilikuwa inafunguliwa tena na Wanjala akaenda kazini kwake. Mr. Sudi alikuwa akimtizama Wanjala aliposhuka mpaka alipoanza kuingia ndani, hivyo akamsubiri juu kwenye ngazi. Kweli Wanjala akafika na kumkuta Mr. Sudi. Habari za asubuhi mkuu. Salama. Leo nimekuwa mkuu, sio mpenzi wako tena. Wewe utabaki kuwa mkuu wangu tu wa idara, na hata hivyo ndio maana nikasema kwamba nataka kuongea na wewe, ni kwamba sitaolewa na wewe kama ulivyotegemea. Yule kijana niliyemwona siku ile tulipoenda ni mchumba wangu tokea zamani, lakini zilitokea itilafu tu tukatengana. Kwa hiyo nisamee sana katika hilo, nimeona kwamba niamue tu mapema kwa sababu mimi na wewe hatujafika mbali, bado tulikuwa tupo kwenye hatua za mwanzo kabisa, hivyo kweli ndio huo. Mr. Sudi alinyamaza kimya kwa muda kisha akamjibu, nafahamu kumbe ndo maana ulitilia mkazo ni wape haki yao, senti? Pia ulishindwa kutoka dina na mimi ili ulale naye nyumbani kwako nyumba moja na asubuhi mkaondoka pamoja. Wanjala akashtuka maana kujua kama alikuwa amewaona. Hapa nafikiri ni tofauti kabisa. Kuendelea hicho ambacho unachozania, sisi Tunajiheshimu sana. Na ingelikuwa ni kufanya vitu vibaya tungeshafanya tokea mwanzo, kwa sababu sisi sio mara yetu ya kwanza kuonana juzi. Mr. Sudi akanyosha mkono kumpa Wanjera kisha akamwambia, sawa, kila la heri. Ndo kauli ambayo aliongea kisha kaondoka zake. Wanjera akafurahi sana, aliona Mr. Sudi amekubali bila kuweka pingamizi. Inaonekana kwamba ni muelewa sana huyu. Wow. Alijisemea Wanjera kisha kaelekea naye katika ofisi yake. Mr. Sudi sasa alipofika naye ofisini kwake, sio kwamba amekubali kiroho safi, ni kwamba anaumia kupita maelezo na alishajiapia kwamba hatokubali. Mara akapigiwa simu kutoka mapokezi kwamba kuna mgeni wake, hivyo akatoa ruksa ingie moja kwa moja, na baada ya muda alikuwa ni Mr. Hamadi, baba yake na Karen. Alifika akiwa na hasira kweli kweli. Mkuu, ndo umefanya nini? Jana usiku kuna mtu kaniambia kwamba wametumiwa SMS, anafanya kazi katika kampuni ya Mr. Edward, kwamba warudi kazini leo. Si walikuwa wamefungiwa au? Mr. Sudi akanyamaza kwa muda kisha kajibu, nimeshindwa kabisa, naomba uniwie radhi katika hilo. Nimeshindwa, lakini hata mimi sikubali. Unaongea nini wewe? Yaani umeshindwa na haukubali nini sasa? Aliuliza Mr. Hamadi kwa hasira kweli kweli. Sasa ndio nimeshindwa, mapenzi yamenilagai. Nimempenda mwanamke ambaye alinisini niache tabia ya rushwa. Na kweli nimeacha, lakini kumbe badala ya kuwa mwema ndo kanifanya niwe mbaya zaidi. Sitokubali kabisa yani. Mr. Hamadi akabaki anamtazama Mr. Sudi, maana ni kama muelewi kabisa yani. Mimi nakuuliza habari za kazi yangu ambayo nilikuwa nimekupa, alafu na wewe unaanza kuniambia habari zako za mapenzi hapa. Mbona sikuelewi? Huyo adui yako ambaye ulikuwa unataka mimi kumtengenezea kesi kwa sasa hivi, mimi ni adui yangu kwa sababu kijana wake ndiye aliyemchukua huyo mwanamke wangu mimi. Mr. Ahmad akazidi kushangaa. Hapana, sio kweli, yule kijana anaitwa Faisali na hana tabia kuweza kuchukua wanawake za watu. Kuna mwanamke wake mmoja tu ambaye nilisikia ndiye kamfanya awe kama chizi muda wote anamfikiria, hata binti yangu pia alimwacha kwa sababu yake, ambaye hayupo kwa sasa hivi. Nasikia kwamba aliondokaga miaka mingi tu. Kama aliondoka basi alirudi, ni Wanjera. Yep, hilo hilo jina kitu kama hicho. Unataka kuniambia kama amerudi? Ndio amerudi na anafanya kazi hapa hapa. Nilimpenda, lakini juzi alivyokutana na mpenzi wake huyo kanigeuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi achana na kesi yako, kama pesa zako nitakurejeshea, bali nataka tulipize kisasi kwa pamoja, tuandae bomu moja hivi na kulisambaratisha kabisa. Mr. Amadi kwanza alikaa kwenye kiti kwa sababu mpaka nguvu ya kukaa aliipata sasa. Sasa kati ya siku ambazo umenifurahisha leo, umenifurahisha kwa kweli. Ile familia kijana wao huyo kamua binti yangu mimi, kamchezea tu kisha akamwacha, kama itosha akampeleka jela binti yangu. Sasa na wao lazima tuwaumize, hawezi kabisa wakafurahia tu wao kama nani labda. Nafikiria tumue Faisal ndio itakuwa ni pigo kwa ile familia. Mr. Sudi akatafakari akaona ni sawa kabisa kama wote lengo lao liwe moja, kwamba ni kumua Faisal kwa vyote vile. Kama ni hivyo, tunahitaji mtu wa karibu kabisa wa kuweza kufuatilia mambo yao ili iwe kazi rahisi. Leo sijamuonyesha chuki Wanjera, hivyo nadhani kabisa ataniamini. Utanipa taarifa hata siku ya harusi pia watasema tu. Basi yalikuwa ni makubaliano ya wawili hao, kundi jipya la maangamizi. Je, watafanikiwa? Siku kadhaa zikapita ambapo Wanjera alikuwa akiishi nyumbani kwa kina Faisali, huku akiwa karibu sana na Nurati. Jikoni wanapika wote, anamfundisha kazi mbalimbali, hali ambayo ilipelekea Nurati kuanza kubadilika kabisa na mwenendo wake, akawa mcheshi, mstaarabu na mwenye busara. Wanjera alipoona hivyo alimpa taarifa zile kaka yake Salim kwamba kuna mchumba akapatikana hivyo, na Salim hakuwa na iana, alitoa siku kadhaa kisha akafika jijini Dar es Salaam. Upande wa Karen alikosa raha baada ya kupata taarifa kwamba Wanjera amerudi, japo anakaribia kufunga ndoa na Derek, lakini roho ilimuuma kwa sababu yeye kamkosa Faisal, hivyo Wanjera atampata. Akajikuta akiwa anaumia sana. Kwa nini Wanjera karudi tena ni msomi kuliko mimi? Hapana, lazima nimrudishe Derek kwa sababu najua kabisa Nurat anampenda Derek. Nikimwambia kwamba sifungi ndoa na Derek atakubali kuungana na mimi. Natamani kumchoma kisu Wanjera, namchukia sana. Alijisemea Karen huku machozi yakimtoka, maana alikuwa na maumivu ya ndani kwa ndani. Basi hatimaye siku ilifika ya Salim kuingia Dar es Salaam. Hivyo nyumbani kwa Mr. Edward vyakula vikaandaliwa kwa ajili ya kuweza kumpokea mgeni huyo. Alipofika Faisali na Wanjera ndo alienda kumpokea na kurudi naye nyumbani, ambapo Nurat alipomtazama tu alijikuta hisia zote alizokuwa nazo kwa Derek ziliondoka na sasa mapenzi mapya alizaliwa kwa kijana Salim. Basi ilikuwa ni furaha kwa familia nzima, ambapo Salim alimpokea Nurat, hali ambayo alikadhalika Nurat ndo kabisa alitamani hata olewe kesho yake tu asije akamtoka tena na huyo. Hivyo hapakuwa tena na pingamizi upande wowote. Kifuatacho ilikuwa ni harusi inaanza ya Faisali na Wanjera, kisha usiku wake inafungwa ya Nurat na Salim.
Kesho yake asubuhi Nurati akiwa kazini kwake bado alikuwa akimfikiria Salemu wake. Alibaki tu akiwa anajiuliza kwamba kwa nini amechelewa kumjua, lakini madam tu kwa sasa hivi ni wake, alihisi fahari sana. Lakini mara ghafla ofisini humo aliingia Karen, hata Nurati akashangaa sana. Vipi, umekuja kuniletea kadi nyingine ama? Hapana Nurati, nimekuja kwa amani tu, kuna jambo ambalo nataka kukuambia kama utojali. Okay, karibu kae. Basi Karen alikaa kwenye kiti. Ni kuhusu Deliki. Kweli ni kwamba Deliki anakupenda sana, sio kwamba eti ananioa mimi kwamba ananipenda, hapana, bali anakupenda wewe, na mimi kusema ukweli bado nampenda Faisal. Hebu naomba tuungane kama mwanzo, wewe umpate Deliki, nitakuachia tu na mimi nimpate Faisal. Tafadhali Nurati, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sasa, naomba unisamee tu kwa yote ambayo yaliyopita. Nurati akamsikiliza Karen kwa makini kisha akamjibu, ulifanya kusudi kwa sababu ulijua kwamba nampenda Deliki, si ndio? Okay, nipo tayari kwa sababu ya Deliki, lakini naomba uwe mkweli, usije kabisa kunisaliti tena tafadhali. Na kweli Nurati, sasa hivi tukamilishe tu mpango huu hapa na kuomba sana. Basi walikumbatiana na kukubaliana kumaliza tofauti zao, kisha wakaendelea kupiga stori zao kama kawaida. Alipomaliza Karen akaondoka zake. Mara baada ya Karen kuondoka, Nurati alitabasamu na kujisemea, pole sana Karen, natamani ungejua kwamba sasa hivi nina bonge moja la handsome kuliko huyo Derek. Ana soon anakuwa mume wangu. Huyo Derek namuona kama matapishi tu. Sipo huko tena na nitakuunga mkono ili nijue mipango yenu dhidi yetu. Kwa sasa hakuna binadamu yoyote wa kuwatenganisha Wanjera na Faisal. Alijisemea Nurati. Ina maana kwamba alimkubalia Karen kwa kumsanifu tu ili awe naye karibu ajue mipango yao. Upande wa Wanjera akiwa kazini kwake, kuna kazi ambayo alikuwa akimalizia na alipokamilisha alibeba vitu vyake na kuondoka, kwani muda ulikuwa umeshaenda. Lakini akiwa anatoka mara akapigiwa simu na Faisal, hivyo haraka sana akapokea. Hello Faisal. Yes, uko poa mpenzi? Ndio, pole na kazi. Asante, pole na wewe. Asante pia, ndo natoka hapa narudi nyumbani. Sawa, lakini kuna mahali nataka uje, kuna nyumba nzuri sana nataka uje uitazame kwa ajili yetu baada ya ndoa. Wow, sawa, nitumie basi direction nije niione hiyo nyumba, maana leo nilikuwa naorodhesha watu wa kuweza kualika katika harusi yetu. Sawa, nakutumia sasa hivi. Basi Wanjera alikata simu na kuendelea kushuka chini kuondoka. Lakini kwa wakati huo Mr. Sudi alikuwa akimtizama kwa nyuma na kumsikiliza, ina maana kwamba alisikia ile binti ambaye alikuwa anaongea. Mr. Sudi akatikisa kichwa na kujisemea, pole sana Wanjera kwa kuandaa watu ambao mtakaoalika katika harusi yenu, lakini angalia hao watu wasije kukufuta machozi pale utakapokuwa umemkosa Faisal. Kisha alicheka kwa dharau kidume. Basi Karen yeye siku hiyo akiwa na baba yake nyumbani akamwambia, baba Tali, dada yake na Faisal ameniamini tena. Nadhani kwamba atatusaidia kujua mipango yao. Nataka Wanjera afilie mbali. Nurati bado nampenda sana Deliki na ndio maana kazi itakuwa ni nyepesi sana. Babake alifurahi kusikia hivyo, akamtaka Karen aendelee kumpeleleza Nurati wajue hiyo ndoa ya Wanjera na Faisal ni lini, kwa sababu na wao pia wana jambo lao la kumua Faisal. Lakini hawajamwambia Karen kwa sababu anajua kuwa binti yake anampenda Faisal, akimwambia tu itakuwa ni balaa. Siku hiyo usiku Nurati akiwa na Wanjera alimueleza kila kitu juu ya Karen kumfuata. Hata Wanjera alishangaa kusikia Karen kumbe bado anapambania dhidi ya Faisal. Mimi simuelewi kabisa Karen, kwa nini hataki kukubali ukweli? Awe achana naye wifi, asikuumize kichwa huyu, niachie tu mimi, mbona atasikia tu kama ndoa imeshapita. Basi walijikuta wakiwa wanafurahia wote, mtu na wifi yake, upendo kama wote. Hatimaye siku zikaenda na harusi iliwadia, ambapo zilibakia siku tatu tu kufika siku ya husika. Kutokana na dharura hiyo, Wanjera alipata ruhusa kazini ya kama wiki mbili kujiandaa kama bibi harusi, yeye pamoja na Nurati. Karen alikuwa anawasiliana na Nurati kwani alishapata nyepesi nyepesi kwamba ndoa ya Faisal na Wanjera ni siku tatu zijazo. Hivyo alimuuliza Nurati kupata uhakika. Niambie Nurati, ni kweli kabisa ina maana kwamba ndoa inakaribia, tunafanya nini sasa? Ni hivi, ndoa inafungwa usiku, asubuhi panakuwa ni tafrija tu, lakini ndoa yenyewe rasmi ni usiku. Lakini tambua kwamba nampenda sana Faisal na sitaki kabisa kuona akiwa anamuoa Wanjera. Kwa nini wewe ambaye upo karibu nao usimwekee hata sumu tu huyo bibi harusi? Na kuomba fanya hivyo Nurati. Okay, sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo, wewe niamini kabisa mimi. Basi walikubaliana na Karen alijua kazi imekuwa rahisi sana na kumwachia Nurati bila kujua kwa sasa hivi Nurati sio kama yule ambaye alikuwa zamani, amebadilika sana. Nguo za harusi zikaandaliwa na maharusi pamoja na bwana harusi wote, hata wazazi wote walijiandaa ipasavyo na kupendeza, maana ni harusi ya hamu ambayo ilisubiriwa kwa miaka mingi sana.
Siku moja kabla, Mr. Sudi amepata taarifa kwamba harusi ya Wanjera na Faisal itakuwa usiku, lakini Wanjera mwenyewe hakumpa mwaliko tofauti na alivyotegemea. Mr. Sudi akapiga hesabu zake akajua kwa vyovyote vile wafanyakazi wengine pale watakuwa wamealikwa, hivyo akamfuata mmoja wapo na kumuuliza, bila shaka umepata kadi ya harusi ya Wanjera, je vipi ndoa inafungwa saa ngapi? Maana mimi kadi yangu nimeiangusha mahali. Oh, ndoa ni kesho saa 7 bosi, hivyo tunaomba ruhusa. Na sio usiku? Hapana, usiku kuna ndoa nyingine tena alafu kwenda ukumbini. Okay, sawa, kila la heri. Baadhi yenu mtaenda mchana, wengine mtaenda usiku, ili hapa mchana pasikose kabisa kubakia na kazi zote. Hakikisheni kwamba leo mnazimaliza. Basi Mr. Sudi akawa akashapata uhakika, akaingia zake ofisini. Sasa alipofika akampigia simu Mr. Ahmad na kumpa taarifa zile. Mmepewa habari za uongo, Wanjera afungi ndoa usiku bali anaolewa mchana, hivyo mlijue. Naomba sasa hivi bila kuchelewa hata dakika moja wapigieni simu vijana waanze kazi. Aliongea kwa hasira Mr. Sudi, maana ni kweli alikuwa amechukia kupita maelezo. Inaonekana nao kuna kikundi chao cha watu ambao walikuwa wameandaa kwa kazi maalum. Basi jioni ya siku hiyo kuna gari ambalo ndani yake kulikuwa kuna vijana wanne na nyuma ya gari kulikuwa na vyuma vyuma na mapambo kuonesha kwamba wanaenda kuandaa mahali penye shughuli. Lakini walifika mahali na kukuta njia ikawa imezibwa, hivyo iliwalazimu kusimama kwanza. Hapo ndipo walipojitokeza watu wengine wanne wakasalimiana kuonesha kwamba wanajuana, hivyo wale ambao walikuwepo wakashuka na kupanda wale wengine, ili kama wamebadilishana vile, wakachukua gari na kuondoka. Ina maana kwamba hao hawakuwa watu wazuri, sio bure, na ndio maana wanatumiwa kufanya mashambulizi. Kweli baada ya muda watu wale walifika nyumbani kwa Mr. Edward na kupokelewa kama wageni ambao walikuwa wamekuja kupamba eneo kwa ajili ya wageni kesho, lakini sio watu wao, walikuwa na mipango yao tu binafsi. Basi ilianza kushushwa vitendea kazi pale, huku wakiwa wanakonyezana na kuanza uchunguzi kama kuna kazi ambayo wametumwa kuja kuifanya. Walipoona watu wako bize, mmojawapo akachomoka na kuingia ndani kupitia mlango wa nyuma. Wakati huo Wanjera alikuwa yuko chumbani, ameshaandaliwa, amependeza, hivyo yupo na majirani wawili watatu hivi wanampatia maneno ya busara juu ya ndoa yake hiyo. Lakini mara ghafla Faisal akampigia simu. Wanjera alitaka kupokea simu lakini watu wale wakamkataza. Hapana, huyo atakuwa ni mmeo tu, wala hutakiwi kuzungumza naye sasa hivi. Kesho tu hapo atakuwa mmeo, sauti yako mfiche, asisikie tena mpaka kesho mkiwa mko chumbani. Alililililili. Wakapiga vigelegele huku Wanjera akitabasamu kwa maneno yale ambayo pia alikuwa akihisi aibu isiyokuwa na kifani, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi awasikilize. Sasa upande wa biharusi wa pili kule ambaye ni Nurat, akiwa zake anashuka kwenye ngazi kutokea sebule kwa kuna rafiki yake ambaye alikuwa ni mgeni anataka kuja harusini, hivyo anafanya kumuelekeza namna ya kuweza kufika. Lakini mara ghafla akamwona yule kijana aliyekuwa ameingia ndani akiwa maeneo ya jikoni kama kuna kitu anafanya hivi. Nurati alishangaa sana na akamuuliza, "Samani, wewe ni nani na unafanya nini hapa?" Kijana yule akashtuka sana na kumtazama Nurati. "Samani, natafuta kisu nikachimbe eneo la nje kule tunafunga maturubai. Lakini wewe ni mgeni, bila kuuliza kwa sisi wenyeji unajuaje? Alafu pia hiyo mwisho nyie ambao hamuhusiki na ndani kuingia ndani kwetu. Sawa, nisamehe sana." Basi Nurati akampatia kisu mtu yule kisha akamtaka aondoke nje. Faisal yeye alikuwa na Salim gereji. Siku hiyo walikuwa wamepeleka gari ikafanyiwa uchunguzi kisha ianze kuandaliwa kwa sababu ya harusi ya kesho. Yaani nampigia simu Wanjera apokee kabisa, ni sijui kwa nini labda. Usiwe na haraka mpaka hapo, huyo ni wako tu bwana. Hata Nurati yuko busy sana, simu yake inatumika tu lakini haina shida. Nadhani kwamba anawasiliana na wageni. Basi wakaendelea na mazungumzo, mara ghafla akaja kijana ambaye alikuwa anawafanyia gari service, akamwambia kwamba tayari lipo salama kabisa. Faisali akalipia pesa kisha wakaondoka zao kwenda kuendelea na habari zingine. Sasa majira ya usiku wale vijana ambao walikuwa wanafunga maturubai wakaondoka, kwani kazi ilikamilika, ambapo walifika moja kwa moja kwa Mr. Sudi ambaye walimkuta yupo na Mr. Ahmad. Mkuu, tumechunguza nyumba haina ulinzi wowote ule, sio CCTV camera wala nini. Kwa hiyo kesho mambo yatakwenda sawa kabisa. Mr. Sudi akafurahi kusikia vile, akamtazama kijana wake mwingine, huyo ndiye alikuwa ni kubwa la maadui, na kumwambia, hakikisha ndoa ifungwi wakati unakaribia kuwa mke na mume, ndipo utafyatua risasi katika kichwa cha bwana harusi. Sura yake ni hii hapa kwenye simu. Naomba usije kabisa ukafanya makosa, hao wenzako watakuwepo kukulinda na hata watu wa chakula wote ni wa kwetu. Tushawapa pesa za kutosha kabisa, watakusaidia kuweza kulinda. Nataka ufanye wakati ule wa ndoa kufungwa ili kumuumiza zaidi Wanjera wakati akiwa ametegemea kwamba anakwenda kupata mume wake, kumbe anapoteza mume. Sawa.
Aliongea Mr. Sudi kwa hasira sana na wote wakatingisha vichwa kukubaliana na swala lile. Sasa Nurati naye rafiki yake ambaye alikuwa akimuelekeza alifika, kwani analala hapo hapo kwenye harusi. Nurati akampokea vizuri kabisa na kumpatia chumba cha kulala. Lakini rafiki yake yule hakuwa mzuri kama alivyokuwa nadhania, bali ni mfuasi wa Mr. Sudi, kwani alikuwa amejiandaa. Alimwaga pesa za kutosha kuhakikisha kwamba kazi yake haiombi. Basi binti yule aliyekuwa anaitwa Rose alipobakia peke yake chumbani akampigia simu Mr. Sudi na kumwambia, tayari nimeshafika mkuu, mipango ya ndoa bado ipo pale pale, mchana ndoa ya Wanjala, kwa hiyo nipo kukupeni habari, kama kuna tofauti yoyote basi nitakwambia. Mr. Sudi alifurahi sana, ina maana kwamba kumbe binti huyo yeye kazi yake ni kama kutatokea mabadiliko, kwa kuwa rafiki wa karibu wa Nurati, basi atapata kujua na kwa haraka sana awajulishe wazee wa kazi. Unaona bana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa naenda, msikilizaji. Basi kesho yake asubuhi hatimaye hayawi hayawi, lakini sasa yamekuwa. Siku adhimu kabisa ambayo ilikuwa ikisubiriwa ilifika. Nje palisheheni mapambo kila aina, ambapo palipambwa sehemu ya kukaa bwana harusi pia na upande atakuwa bibi harusi wakati wa kufunga ndoa. Wanjala alikuwa zake chumbani akiandaliwa na makeup artist ambaye alifika kwa ajili ya kuweza kumwandaa bi harusi. Hivyo Wanjala alipambwa akapambika bana. Mara chumbani humo alipo bi harusi alifika mama Faisali na kumkuta Wanjala akiwa kapendeza kweli kweli. Wow, hongera sana mwali wangu. Hakika umependeza sana kupita kiasi Wanjala. Sio furaha kwao tu bali hata kwangu. Wanjala, leo hii ni siku yangu ya furaha sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu kijana wangu Faisali anakwenda kumwoa mwanamke wa ndoto yake, yule ambaye alikuwa akimwaza siku zote. Kama mzazi lazima nifurahi. Naombea ndoa yenye baraka, muishi kwa amani na furaha. Wanjala kafurahi akajikuta akiwa anamkumbatia mama Faisali huku machozi yakimtoka. Hapana upaswi kulia Wanjala, usije kabisa ukajichafua na makeup yako nzuri kabisa ambayo ulioandaliwa kwa ajili ya mume wako Faisali. Basi wote kwa pamoja wakafurahi sana, lakini mara ghafla alifika Nurat na kumkuta Wanjala akiwa ameshapendeza. Wow, wifi yangu mzuri jamani, wow wow wow. Amependeza sana tayari mashekh ameshafika na kaka Faisali ameshafika. Hivyo Wanjala, twende eneo husika, twende eneo lako husika. Wanjala alihisi kutetemeka, lakini wifi yake alimfunika sasa na kumshika mkono kutoka naye nje. Wakati akiwa anatoka kwa pembeni, alikuwepo yule rafiki yake Nurat ambaye ni Rose, anawatizama jinsi walivyokuwa wanamshusha bibi harusi eneo la nje ambapo paliandaliwa vizuri kwa ajili yake. Wow, muda sio mrefu. Mbona mtalia nyie, subirini tu, yani kila kitu kinaenda kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tumepanga. Mbona mtakoma? Alijisemea Rose huku akionekana kufurahi sana. Basi kwa wakati huo Faisal alikuwa yuko nje akitia ubani tayari kwa kuanza jambo husika, na msimamizi wake alikuwa ni Salim. Yaani wakati yeye akiwa anaoa msimamizi wake anakuwa ni Salim, na wakati Salim akiwa anaoa msimamizi wake anakuwa ni Faisal. Na wakati huo Wanjala alifika eneo lake husika ambapo alikaa akiwa yuko na Nurati. Kwanza viongozi wa dini walienda eneo alipo Wanjala kwa ajili ya kuweza kuchukua ridhaa kama kawaida, na kweli Wanjala alikubali bila hiana, hivyo wakaelekea kwa bwana harusi na kuanza kumfungisha. Bwana Faisali Edward na kuozesha Wanjala Sauli kwa mahali tuliyokubaliana. Mimi Faisali Edward nimekubali kumwoa Wanjala Sauli awe mke wangu wa ndoa kwa mahali tuliyokubaliana. Basi watu wote pale walifurika na kwa shangwe kweli kweli na vigelegele, ni kwamba harusi ilikuwa imepita hiyo, Wanjala na Faisali sasa ni mke na mume. Lakini wakati wanaendelea na vigelegele, Salim alipiga jicho mahali akaona risasi kwa mbali ilikuwa imelengwa usawa wa Faisali. Kabla hajapiga kelele vizuri iliachiwa na kumpata Faisali. Watu walishtukia tu mlio mzito wa risasi. Mr. Edward alishuhudia kijana wake akibaki kimya, ni kwamba risasi ilikuwa imempata bwana harusi muda mchache baada tu ya kuoa amepatwa na balaa. Wanjala ilibidi atulizwe, ni kama alifichwa asione kilichotokea, lakini ilisikika kelele watu wakiita bwana harusi, bwana harusi. Hapo ndipo hapakuwa na jinsi, hata Wanjala aliinuka mbio kwenda upande wa pili kuangalia na kukuta ni Faisali amezungukwa na watu akibebwa na kukimbizwa hospitali. Sasa walimpandisha katika gari huku akiwa na baba yake pamoja na Salim haraka kwa hiyo hospitali. Wanawake walikuwa wanatakiwa kwanza wabakie nyumbani huku watu wakiwa hoi. Mama Faisali nguvu zikamwisha, Wanjala ndo alikuwa amezimia kabisa. Sasa ilibidi Wanjala apelekwe nyumbani kupumzika huku watu wakiwa tafrani, kila mmoja akilia kwa upande wake. Sasa katika chumba ambacho Wanjala alikuwa amelazwa kutokana na kupoteza fahamu, mara aliingia Rose chumbani humo na kutoa sindano aliyokuwepo nayo, kwa maana alikuwa anataka kumchoma Wanjala.
Afadhali mipango imeenda kama tulivyopanga. Mr. Sudi aliambia baada ya tukio kukamilika, hata Wanjera pia najua kwamba atakuwepo katika hali ambayo ni mbaya, sio ya kawaida. Hivyo hakikisha kwamba unamchoma hii sindano yenye sumu naye pia afe, kwa sababu amekuwa ni msaliti kwangu. Asa Rose akataka kukamilisha kile alichokuwa ameambiwa. Alitoa sindano na kumsogelea Wanjera tayari kwa kumchoma, lakini mara ghafla chumbani humo aliingia Nurat na kumkuta Rose akiwa ameshika sindano huku akiwa amemsogelea Wanjera. Nurat alishangaa sana kuamini. Hey Rose, unataka kufanya nini? Mbona umeshika sindano, unataka kumfanya nini Wanjera? Nurat alishtukia mpango huo na kuanza kupiga kelele kuita watu. Mara watu walifika chumbani humo na Nurat akawaeleza ukweli wote. Kwanza waliamua kwenda kumfungia Rose katika chumba kingine huku wakishughulikia habari zingine. Nurat akamfuata mama yake na kumwambia, mama, hapa tulichezewa mchezo kama Rose alitaka kumuua Wanjera. Basi kuna wengine humu huenda walikuwa wametumwa kuja kutuzuru, na kama ni hivyo basi Karen anahusika katika hili na Rose atatutajia wenzie. Aliongea Nurat huku naye akiwa amechanganyikiwa sio kidogo. Sasa wakati ambao Rose alikuwa amefungiwa chumbani, ilibidi ampigie simu Mr. Sudi akamuuliza amefungiwa katika nyumba ile na amesanukiwa. Mr. Sudi alikasirika sana na kumwambia hakuna kibao chochote ambacho kinachokupata Rose. Mpango umekamilika, wenyewe watakuachia tu kwa usalama wao. Basi Rose akaondoa hofu. Sasa upande wa Mr. Ahmad akiwa yuko nyumbani kwake, mara simu iliita haraka, akatoka nje kwenda kuipokea. Sasa wakati anapokea, Karen alikuwa kwa pembeni anasikiliza. Alo Sudi, mission imekamilika, tujipongeze hapa ninavyoongea. Faisal na wote waliokuwepo kwenye gari kuelekea hospitali wameungua na moto. Jana nilikuwa nimeandaa mpango ambao waliokuwa wamepeleka gari service, kuna mtu ambaye alikuwa nimemwandaa ategeshe bomu la kulicontrol muda gani ambapo lilipuke. Hivyo aliyekuwa na control ni miongoni mwa vijana wetu, na baada ya risasi kupigwa nilijua kabisa tu kama watapanda lile gari na kumkimbiza hospitali, hivyo wote waliopanda hawana bahati. Mr. Ahmadi alifurahi sana. Hey, kweli kabisa, na maana Faisal na babake wameungua na kupoteza maisha. Karen alisikia maneno yale akashtuka na kushindwa kujizuia. Baba Faisal amefanyaje? Hata Mr. Ahmadi alibaki anashangaa, maana hakutegemea kabisa kama binti yake alikuwa anamsikiliza. Hapana mwanangu, Faisal yupo. Karen alimsogelea babake na kuanza kumsukuma kwa kelele. Niambie baba, yaani badala ya Wanjera amemuua Faisal, sitokubali kabisa, niambie ukweli baba. Hapana Karen, hebu naomba tulia na usifuatilie mambo yangu tena, mimi ni babako, kuwa na adabu. Ilibidi Mr. Ahmadi awe mkali, maana alishaona kabisa binti yake anamjia juu. Karen aliamua kuondoka nyumbani hapo na kuelekea kina Faisali, akapata uhakika hali ya kwamba nyumbani kwa kina Faisali bado hawajapata hiyo habari. Wao wanajua kabisa kwamba amepelekwa hospitali na walikuwa wameshindwa kutoka wote, kwa sababu nyumbani pia kulikuwa na tatizo jingine lilikuwa limeibuka, hilo la Rose. Ina maana kwamba inasadika kwamba gari lile waliokuwa wamepanda kumpeleka Faisali hospitali kumbe ilikuwa limewekewa bomu, kwa maana Mr. Sudi alikuwa amejiandaa ipasavyo. Je, ni kweli wameteketea? Basi kama kutulia, bado tupo katika sehemu ya hapa msikilizaji ya saba nitakujuza. Hali ya sintofahamu na huzuni ndio ilikuwa imetawala nyumbani kwa kina Faisali. Wanjera alikuja kuzinduka na kutoka chumbani kule alipo akiwa na gauni lake la harusi kwa mara ya pili. Binti siku yake ya harusi anakutana na misukosuko, lakini mbaya zaidi ya leo ni kwamba ndoa ilikuwa tayari imeshafungwa, kwa maana anapata maumivu kwamba mume wake kabisa amepigwa risasi muda mchache baada ya ndoa. Binti alianza kushuka ngazi kuelekea sebuleni walipo Nurat na mamake, lakini nguvu zikamwisha akaanguka na kujikuta akiwa amekaa kwenye ngazi akilia sana. Anajihisi kama ana mkosi katika suala la mapenzi, kwa sababu kila akipanga kufunga ndoa inatokea matatizo. Alijihisi hana thamani kabisa binti, nguvu zikamwisha kabisa. Lakini mara ghafla alifika Karen na kuingia moja kwa moja mpaka sebuleni ambapo alikuta watu wakiwa wamekaa kwa masikitiko sana. Dominic baada ya kufa Wanjera, amekufa Faisali wangu jamani, sitaki kabisa jamani, Faisali wangu mimi, alilia Karen. Sasa wakati huo Wanjera alipokuwa amekaa, ina maana kwamba alikuwa akisikia yale anayozungumza, akajikuta amepata nguvu ghafla na kushuka mpaka sebuleni alipo Karen na kumwambia, tena ishia hapo hapo, mume wangu hajafa, amepata hitilafu tu, na naomba usirudie tena kuongea hivyo kwa sababu nitakuvuruga utaamini. Alikasirika Wanjera na kuongea kwa hasira. Karen akasimama na kumsogelea. Unajifanyia sasa hivi kutokana na mkosi wako uliokuwa nao Faisali, gari alilopanda kwenda hospitali limelipuka Wanjera. Hapo ndipo aliwaamsha watu wote na kumvamia Karen. Hakuna aliyeamini, watu wote walibaki wameganda, maana hata kulia machozi hayatoki kutokana na mshtuko mpaka unahisi akili ikiwa imeganda. Hapo hapo alifika mlinzi wa getini na kusema, mama, gari yetu nasikia kwamba imelipuka, watu wamepoteza maisha wote ambao walikuwa kwenye gari.
na walikuwa wanampeleka Faisali hospitali. Hapo ndipo watu wenye kuzima walizimia, waliochanganyikiwa wakachanganyikiwa, waliopiga luangwe walipiga basi. Haraka sana ilibidi watu waliokuwa katika harusi ilibidi kuwatuliza, haswa mama mzazi ambaye ni Bi Naila na mke mtu ambaye alikuwa ni Wanjala, ikiwemo kumuingiza ndani akabadilishe nguo ile ya harusi na avae sasa ya kawaida, maana harusi imegeuka huzuni. Upande wa Mr. Sudi sasa kwake ilikuwa ni furaha. Alikutana na Mr. Hamadi katika hoteli moja na kujipongeza kwa kunywa pombe. Ah, kweli Mr. Sudi nimekubali sasa ise, umejua kunifurahisha maana umepanga mambo yameenda kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Wewe ni kiboko sana. Ah, hiyo ndio waga ni dawa ya wasaliti siku zote. Mimi ni mtu ambaye nampenda na kumwamini kwa kumpa siri zangu mimi, alafu eti ananisaliti. Waga nampa dawa kama hiyo. Tena bahati yake na Wanjala nilikuwa nimempanga mtu amuue kabisa. Imeshindikana, ila najua kabisa adhabu ya kubaki kama mjane hataisahau kabisa maisha yake, maishani mwake daima. Ni vizuri atasaidia na mamake mkwe kukaa eda. Basi walizidi kucheka mara mia wale wenye roho mbaya kupitiliza. Sasa usiku ndipo wamekuja kuchukuliwa kwenda hospitali kushuhudia hao ndugu zao wapo kwenye hali gani baada ya gari yao kulipuka. Walipoenda hospitali ni mama Faisali, Wanjala na Nulati na Naomi wakiwa na majirani zao ambao walikuwa wamewapeleka. Walifika eneo husika na kukaa ambapo daktari aliwafuata na kuambia, poleni sana tena sana, hakika kiatu chenu familia hii hapa ni nzito sana, na naombea tu muwe na subira. Habari sio kwamba mlivyosikia kwamba wote wamepoteza maisha, hapana, bali wawili wamejeruhiwa kidogo, ila kutokana na mshtuko waliokuwa katika hali ya ICU na sasa hivi wamepata uweni, wapo wodini, lakini mmoja ndiye ambaye hatunaye tena kwa sababu aliungua mpaka uso wote kwa umevurugika. Watu walizidi kushtuka, kila mmoja akiombea kwa namna yake. Basi ulipofika muda wa kwenda wodini kuwaona wagonjwa wao, walimkuta Mr. Edward pamoja na Salim. Ina maana hao ndio walikuwa wamepata hitilafu ndogo ndogo tu hivi na mshtuko, hivyo ni kama vile walikuwa wamepoteza fahamu zao kwa muda. Ina maana huyo mmoja ambaye hayupo ni Faisali. Wanjala akashindwa kujizuia, alianza kumlilia Faisali na wengine wote. Ina maana amepoteza maisha kwa maelezo ya daktari. Binti alilia, hakuna ambaye angeweza kumzuia. Hata Faisali, huyo Faisali ni mwanae, ana maumivu kama mzazi, lakini akamkumbatia Wanjala kwa sababu alihisi kwa namna yote ile binti atakuwa anaumia zaidi kuliko kitu chochote kile. Basi alifika miongoni mwa majirani zao na kumuita mama Faisali kwa pembeni na kumwambia, daktari amesema kwamba hao yule amepoteza fahamu, kwa hiyo Faisali afanyiwe mazishi kesho kutokana na alivyoharibika. Kesho asubuhi aandaliwe huku huku, kisha taratibu zifuatwe. Hivyo mshikeni Wanjala ajikaze sasa hivi mkamuone kwa mara ya mwisho. Mama Faisali hakuwa na jinsi, maana sasa mumewe alikuwa anaumwa, ilibidi yeye ndo ambaye awe mstari wa mwanzo kabisa kuendesha taratibu zote. Basi walipelekwa mpaka eneo ambalo alikuwa amehifadhiwa Faisali, na kutokana na jinsi alivyoharibika hakutakiwa kabisa kufunuliwa, wamtazame tu. Wanafamilia hata nguvu za kusogea wengine ziliwaisha kabisa, walishia kumtazama kwa mbali na kuaga, huku nguvu zikiwa zimeisha kwa kulia. Wanjala alipiga moyo konde na kuingia, maana amini kabisa kama ni Faisali. Faisali wangu jamani, sasa kwa nini umenifanyia hivi baba? Hakika siwezi kabisa peke yangu, siwezi Faisali. Alilia Wanjala mpaka kuikamshika. Dokta akamfikia ili amtoe nje, lakini Wanjala aligoma kutoka nje akidai kwamba anataka muone mumewe kwa hali yoyote ile aliyokuwa nayo. Basi ilibidi afunuliwe na kushuhudia jinsi alivyokuwa ameharibika usoni hatamaniki, lakini Wanjala akapiga moyo konde kukabili macho yake na kumtazama kwa makini. Lakini alipopiga jicho maeneo ya mkononi alihisi kitu na kusema, hapana, huyu sio Faisali wangu, huyu sio. Hata watu wakashangaa, lakini dokta alihisi kwamba ni mawengi ya kuchanganyikiwa, ikabidi amtoe nje kinguvu, lakini Wanjala akasisitiza na kusema kwamba yule sio Faisali. Sasa kwa kuwa ndugu wengine walikuwa bize na kulia, hawakutilia maanani, wakahisi kachanganyikiwa. Wanjala akanyamaza kwa muda, ni kama vile aliganda na kujisemea ndani ya nafsi yake, napaswa niende nyumbani. Yule dereva mbona pia hayupo? Siamini kabisa kama baada ya Faisali kupigwa risasi baba au Salim kuna ambaye alikuwa na nguvu ya kuweza kuendesha gari. Nahisi aliendesha dereva na ndiye huyo hapa. Kwa hiyo Faisali yuko wapi? Faisali alikuwa ni mweupe, mbona huyo hapa ni mweusi? Faisali ni mrefu, mbona huyu ni mfupi? Hapana, wacha ninyamaze kwanza, naamini Faisali wangu yupo, nitamtafuta tu leo usiku kucha kimya kimya. Najua kwamba wapo wabaya wetu ambao waliokusudia hili.
Kama nikitangaza nitawapa faida, wacha waamini kwamba Faisali ndiye aliyepoteza maisha, lakini naamini kabisa Faisali wangu yupo na kutafuta mume wangu, alijisemea Wanjera, kisha akaondoka zake mbio, huku wengine wakijaribu kuweza kumtaka atulie, lakini hawakumuweza. Binti mbio alizokuwa ametoka nazo hapo sio za kawaida, anajua anachokifanya, japo wao wanamuona kachanganyikiwa kwa kufiwa na mume siku ya harusi. Je, fikra za Wanjera ni za kweli au anajifariji? Basi tunafunga break katika sehemu ya 7 hapo msikilizaji. Alafu tukitoka hapo tutakutana katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 8. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi tamu iitwayo Wanjera. Tutafunga break katika sehemu hiyo hapo ya 10, ndio itakuwa mwisho wa simulizi na ni season moja. Tutakutana katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Bye bye.